Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe haya 10 ukiyazingatia basi uvivu, uzembe vitakukimbia na Yesu atakufanikisha kirahisi. Wakristo wengi sana huwa ni wazembe, ni wavivu na huwa hatutaki kujituma na kupambana. Ndio maana ukifuatilia maisha yetu hayaendani na kile kitu ambacho tunakuwa tunakisema, tunakihitaji na tunakitimiza kwenye maisha yetu. Kwa ninachokuhitaji leo, anza kugundua kwamba ukiishi maisha ya uzembe, ina maana ni maisha ambayo hayatokufikisha kokote na Mungu hafurahishwi na hicho kitu. Kabla ya kuanza kuangalia vitu vya kuzingatia, tusome kwanza hili neno kutoka kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, anakuambia hivi kwamba na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Lakini pia nataka nikupe maandiko ambayo yatakusaidia ili uweze kuondokana na kila kitu chochote ambacho kinakuzuia usifanikiwe. Ukisoma pia Wakolosai 3:23 anakuambia hivi kwamba lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo wote, kama kumtumikia Bwana, si kwa mabwana wala kwa binadamu. Nikiwa na maana gani? Ufanyalo lolote lifanye kwa jina la Bwana na kwa moyo wako wote. Ni biashara, ni kazi, ni huduma, ni kumtumikia Mungu. Fanya kwa moyo wako wote, si kwa sababu unawatumikia mabwana wa duniani, bali unamtumikia Mungu. Lakini pia ukisoma Mhubiri 9:10 anakuambiaje kwamba lolote mkono wako utakalo lipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa maana katika ufalme wa wafu huko uendako hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima. Kwa Mungu anahitaji iwe ni kazi, ni biashara, ni huduma. Usipofanya kwa weledi na kwa akili yako yote ukajitoa, ina maana hapo unakuwa unamchezea Mungu na Mungu anakuwa furahi. Ndio maana kuwa maskini ni kitu ambacho Mungu hapendi. Kukosa kufanikiwa ni kitu ambacho Mungu hapendi. Kwa unachotakiwa kwa kila unachokifanya, tuache uzembe. Watu wengi ukifuatilia Wakristo wengi yuko tayari akeshe kanisani lakini asifanye kazi. Sasa mbele ya Mungu unakuwa ni kama mwisho utaanza tamaa, mwisho utaanza kulaumu watu waliofanikiwa, mwisho utakuwa na manunguniko. Sasa kwa Mungu hapo ina maana unakera badala ya kumfanya akufurahie. Kwa hiyo tenga kama ni muda wa sala kaombe, lakini muda wa kufanya kazi kafanye kazi. Lakini pia ukisoma Timothy wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anakuambia hivi kwamba mtu yeyote asiyewatunza watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani kwake, ameikana imani, naye ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Nikiwa na maana gani? Ukiona watu wa nyumbani kwako wanaumia, ni ndugu zako wanaumia, wazazi wako wanaumia, na hauwezi ukawasaidia, hata kama wewe unatoa sadaka kanisani, hiyo sadaka haitokusaidia chochote. Kwa sababu Mungu anakuambiaje, utanitoleaje na kunithaminije mimi mtu nisiyeonekana au mimi nisiyeonekana, alafu nawaacha wale wanaoonekana. Sisemi usitoe sadaka, lakini jali pia na watu wako wa karibu, kwa sababu imani pekee ambayo Mungu ametupa au kitu pekee na ngao pekee ambayo ametupa ni upendo. Upendo ndo silaha pekee na namba moja na ndo Mungu mwenyewe. Kwa ukiona haupendi ndugu zako, haupendi maadui zako, ina maana unaikana hiyo imani ya Mungu mwenyewe. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo 2:15 anakuambiaje? Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa Mungu mwenyewe amekupa kitu cha kufanya kwenye maisha. Unaona, Adam amempa kazi ya kulima na kutunza bustani. Wewe Mungu amekupa nini? Watu wengi wanahisi kwamba kutimiza mapenzi ya Mungu ni mpaka uhubiri Injili. Kutimiza mapenzi ya Mungu ni mpaka kwamba uwe unakesha kanisani, unafanya tu kazi za kanisani. Hapana. Kwa kazi yoyote uliopewa na Mungu kuifanya, kama inatimiza mapenzi ya Mungu ni nzuri. Kama unamkumbuka Mungu kwa kitu chochote unachokifanya ni kizuri. Ndio maana ukifuatilia wakina Suleimani, Suleimani hakuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa anafuata sheria ya Mungu. Daudi alikuwa si mtumishi wa Mungu, lakini anafuata sheria ya Mungu mbali na kuwa mfalme. Wakina Yusufu, fuatilia wakina Daniel, walikuwa Hawahudumu kanisani. Watu waliokuwa wanahudumu kanisani walikuwa ni wakina Samuel, manabii. Kwa hiyo muda mwingine lazima ifikie hatua tubadilishe mindset. Tusipoelewa ufahamu, tutajikuta kwamba sisi tupo tayari, Wakristo wengi wote tuache hata kufanya kazi, tuache kujituma, tuache kupambana, tuache kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, wote tukajikokota tu kwamba unashinda kanisani masaa 24 siku 7 za wiki. Ndugu yangu, pale unazidi kumkufuru Mungu kwa sababu haujitumi, haupambani. Utaanza kuwa ni mzigo kwa watu wengine. Utaanza sasa, ni nani atakaye kuhudumia? Ni nani? Kwa hiyo unakuwa ni mzigo, lakini Mungu anahitaji ujitume, upambane ili umkumbuke, kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono yako, na usipofanya kazi, ina maana utamkumbuka Mungu kwa kazi vipi? Huduma ya Mungu utaichangia vipi? Sadaka utatoa vipi? Utausikaje kwenye kazi ya Mungu vipi? Kwa hiyo lazima tufikie hatua tubadilike, tubadilishe mindset, tujue muda sahihi wa kufanya kazi, tujue muda sahihi wa kuwa kwenye nyumba ya Mungu, lakini pia tujue namna sahihi ya kuwaongoza watu wetu bila kuwafanya watumwa wanapokuja kumtumikia Mungu. Wajione ni huru, wana access kwenye ufalme wa mbinguni na pia na wao wanaweza kusikilizwa. Ndio maana ninakushauri kwenye kuomba, omba kama mtu ambaye utajibiwa na Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote mwenye haki zaidi ya mwingine. Sote ni wahitaji mbele za Mungu, bila kujali vyeo, bila kujali jinsia, bila kujali kabila, bila kujali sisi ni watu wa aina gani. Kwa hiyo isifikie hatua wewe ukajiona ni mnyonge na hauna access ya Mungu kuliko mtu mwingine. Mimi hapa nahubiri, lakini na wewe bado una access, kwa sababu sote ni wapenzi wa Mungu, sote ni watoto wa Mungu. Hakuna ambaye ni mtoto wa Mungu na hakuna mwingine ambaye ni mpenzi wa shetani. Ukishamkiri Kristo, wewe umekuwa ni mwana wa Mungu, na access zozote zile unazozihitaji, mimi na haki sawa na wewe. Unachotakiwa wewe ni kutafuta maarifa ya kimungu na kuzidi kusoma maandiko na kumtafuta Mungu zaidi, kumkaribia, na hapo ndipo utapata access. Lakini ukiwa unategemea kuombewa, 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 ndugu yangu, utaombewa hadi kichwa kitaota kipara, lakini matokeo ya kuumizwa, matokeo ya kulogwa, matokeo ya kuteseka yatabaki yale yale. Utaombewa sasa hivi, utapata kaneema kakulindelinde, lakini usipotafuta ukweli hautoweka huru. Utakuwa ni kama mtu ambaye Yesu alisema ni mpanza ambaye ulipandwa kwenye mwamba. Kwa hiyo ulipokea neno hilo kwa furaha, lakini kwa sababu huna mizizi ya neno utaondoka, utapukutika. Maisha yako, nataka leo anza kubadilisha mindset. Ukisoma Mithali 10:4 anakuambiaje? Mkono mvivu huleta umaskini, bali mikono yenye bidii huleta utajiri. Mikono ya kivivu huleta umaskini, bali mikono yenye bidii huleta utajiri. Yaani hata kwenye kutafuta uso wa Mungu ongeza bidii. Ndio maana anakuambiaje? Watafutao uso wangu kwa bidii nao wataniona. Lakini Mithali 10:5 anakuambiaje? Akusanyaye wakati wa kiangazi ni mwana mwenye busara, bali yeye asinziaye wakati wa mavuno ni mwana aibu. Kwa sababu anajua wakati wa mavuno ni wakati wa kuchakata, kuvuna kile ulichokipanda. Lakini Mithali 12:11 anakuambiaje? Wakulima wa mashamba yao watakuwa na chakula kingi, lakini wale wanaofuata mambo ya ndoto hawana akili. Mambo ya ndoto, labda wewe umeota nimeota labda nimeota nina mashamba mengi, au nimeota nimepata kitu fulani, alafu ukaanza kutembea kwa ndoto, mimi nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri. Ndugu yangu, hapa Mungu amekwambia kwamba mikono yenye bidii itatawala. Wakulima wa mashamba yao watakuwa na chakula kingi, lakini wale wanaofuata mambo ya ndoto hawana akili. Unafuata unabii, unataka utabiriwe ndoto, ni sawa, ni kitu kizuri, lakini unabii hautokuletea utajiri. Ndoto haitokuletea utajiri. Lazima ifikie hatua ujue kwamba natafuta unabii, lakini nijue nifanye kazi, nimtafute Mungu anilinde, nifate njia ya Mungu, labda nitoe zaka yangu kwa usahihi, niwasaidie watoto yatima ili nipate ulinzi. Kwa watu wengi, yani tunatembea kwenye imani bila ufahamu. Ndio maana uko tayari kuendeshwa na usichote baraka, lakini unaendeshwa kama nini?
Huchoti baraka, lakini unapelekeshwa kiimani kama nini. Kwa hiyo usipojua ufahamu wa imani na kuyajua maandiko, utakuwa unaswagwa swagwa kama ng'ombe, na matokeo yako utamkosa Mungu, utakosa neema ya Mungu, na matokeo yake utaanza kujuta mwisho wa mwisho. Nataka Mungu akupe neema, uanze leo kuyachukua maandiko na kuyasoma vizuri. Ukisoma kitabu cha Mithali 12:24 anakuambia hivi kwamba mikono yenye bidii itatawala, lakini uvivu huishia kufanya kazi ya kulazimishwa. Lakini pia ukisoma Mithali 13:4 anakuambiaje? Tamaa ya mtu mvivu haishibiki, bali mwenye bidii hutoshelezwa. Ukisoma Mithali 14:23 anakuambiaje? Kila kazi ngumu huleta faida, lakini mazungumzo huleta umaskini tu. Kila kazi ngumu huleta faida. Nataka nikwambie na nikuchekeshe, watu wengi wa Mungu tunapenda maneno. Oh, nitafanikiwa sawa. Oh, unapenda usikilize. Oh, utafanikiwa sawa, na kuhubiri utafanikiwa na kutamkia baraka. Lakini ukisikiliza tu maneno maneno na usifanyie kazi, utaishia pabaya tu. Unachotakiwa unapoenda kanisani ukabarikiwa, tafuta kitu fanye. Baraka za Mungu zinatajirisha, lakini zinatajirisha wale watu wafanyao kazi ngumu, wafanyao kazi kwa bidii, wanaojituma na kupambana hapa duniani. Maisha yako usipojua hili, mimi nisipokufundisha, inawezekana kuna mafundisho mengine utasikiliza, lakini ya kutaka kufanyia uwe maskini kila siku. Ni kweli unajitoa, lakini kwa nini wewe upambani? Ni sawa, sisemi usitoe sadaka, lakini wewe kwa nini ni mvivu? Unataka tu maneno ya kusifia, oh, utafanikiwa. Sawa, utafanikiwa, lakini unajituma, unapambana, kwa sababu Mungu mwenyewe ameweka wazi kwamba kazi ngumu huleta faida, lakini mazungumzo huleta umaskini tu. Ukipenda kuambiwa kuambiwa, alafu usifanye kazi, utakufa maskini tu, hata kama unahudumiwa kwenye kanisa kubwa sana. Lakini ukisoma Mithali 19:15 anakuambiaje? Uvivu huleta usingizi mzito na usiohama huona njaa. Wasiohama huona njaa. Lakini pia ukisoma Mithali 20:4 anakuambiaje? Wavivu hawalimi wakati wa majira, kwa hiyo wakati wa mavuno watatazama, lakini hawapati kitu. Unaona? Mithali 6:6 anakuambiaje? Mwendee chungu wewe mvivu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Lakini Mithali 26:15 anakuambiaje? Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ni mvivu sana kuiridhisha kinywa. Anakuambiaje? Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ni mvivu sana kuirudisha kinywani mwake. Lakini pia ukisoma Waefeso 5:15-17 anakuambiaje? Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiitumia vyema kila nafasi, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mithali 6:9 hadi 12 anakwambiaje? Wewe mvivu, utalala mpaka lini? Utaamka lini kutoka usingizini? Kulala kidogo, kusinzia kidogo, kukunja mikono kidogo ili kupumzika. Na umaskini utakuja kama mwizi na uhaba kama mtu mwenye silaha. Mtu mkorofi na mwovu anayezunguka zunguka na kinywa kiovu. Lakini ukisoma Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 10 anakwambiaje? Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunawaamuru ninyi akina ndugu, jitengeni na kila mwamini ambaye ni mvivu na msumbufu na ambaye haishi kulingana na mafundisho mliyopokea kutoka kwetu. Ninyi wenyewe mnajua jinsi wapasavyo kufuata mfano wetu. Hatukuwa wavivu tulipokuwa pamoja nawe, wala hatukula chakula cha mtu yeyote bila kumlipa. Unaona, badala yake tulifanya kazi usiku na mchana, tukifanya kazi kwa bidii na kutaabika, ili tusiwe mzigo kwa yeyote kati yetu. Tulifanya hivyo si kwa sababu hatuna haki ya kupata usaidizi kwao hao, bali ili kujitoa wenyewe kuwa kielelezo kwenu ili muige. Kwa maana hata tulipokuwa pamoja nanyi tuliwapa amri hii, yeye ambaye hafanyi kazi asile. Maisha yako Nataka zingatia haya, yatakusaidia kwenye maisha yako, ili ufanyapo kitu chochote fanya kwa weledi, kwa kutumia hekima. Usije ukaendeshwa kiajabu na ukajikuta wewe haufiki kokote, unahisi unamtumikia Mungu, kumbe haulengi kitu chochote hapa duniani. Maisha yako, masuala ya imani yanahitaji ufahamu na akili kuliko kuendeshwa kama gari bovu, na matokeo ya maisha yako haumtumikii Mungu, unawatumikia wanadamu. Ukiweza kujua ufahamu na kuzijua sheria za Bwana na kuzijua maandiko, hautoteseka hapa duniani. Maisha yako, namwomba Mungu akufungue ufahamu ili ujue ni nini cha kufanya ili maisha yako yasije yakawa na changamoto hapa duniani. Leo zingatia haya, nakupa uhakika Mungu atakusaidia, utafanikiwa, hautaogopa kufanya kazi, hautokesha kesha kwenye mambo ya ajabu, bali utamtanguliza Mungu kwenye maisha yako yote, utamtegemea kwa akili yako yote, na Mungu atabariki kila kitu utakachokifanya, na utakuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Fumba macho nikuombee kwa jina la Yesu Kristo. Baba, watoto wako wamefumba macho, wanakuamini na wanaamini katika kufanya kazi kwa bidii na kwamba utabariki kazi za mikono yao. Mungu, nakuomba kila ufahamu na maarifa yoyote ambayo si ya kimungu yanayolenga kuwapoteza na kuwafanya maskini yaondoke haraka sana. Watu hawa wajaze hekima yako ya kukujua, kukupenda na kukupendezesha na kujitoa kwako kwa moyo wao wote, akili zao zote na fahamu zao zote, lakini yote kwa yote wakazidi kutegemea wewe na kukuabudu maisha yao yote. Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, wafunike kwa damu yako, wape hekima, wape ufahamu, wape maarifa ya kukujua wewe, wa kukutumikia wewe kuliko kuwatumikia wanadamu hapa duniani. Maisha yao yakalindwe na wewe, yakafundishwe na wewe, yakainuliwe na wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.